Laikipia wamefanya maandamano ya amani kupinga utovu wa usalama eneo hilo. Wakazi hao wanasema visa vya ukosefu wa usalama vinasababishwa na uwizi wa mifugo. Wakazi hao pia wameilaumu idara ya usalama kwa kile wanachokidai ni kuzembea kazini.
Walishika mabango wakiandamana guu mosi guu pili kutoka Muruku, Kiriko, Ngano-ino, Kianjogu na Kieni hadi ofisi ya mkuu wa usalama Salama. Nia yao ikiwa kuwasilisha malalamishi yao kuhusu usalama wa eneo lao.
Na tumekataa tena. Sisi tulizaliwa na wazee ya Mau Mau. Sisi tutaweka hiyo watoto wetu nguvu, hata sisi tutakuwa na nguvu na tutahama hapa. Tutakaa hapa ni mashamba yetu. Kwa ajili Nyeri hatuwezi kutoshea huko.
Nataka niombe Bwana DC. Hawa vijana ambao waliathiriwa wako hapa. Na kwa sababu wako hapa, wakati ikifika DC, hao vijana wasimame hapa waonekane, ndio tusikie, aone vile tunalalamika ukweli. Neguo.
Shughuli zikalemazwa huku kila mmoja akijiunga na msafara huo. Ukosefu wa usalama kwao umekuwa donda sugu. Seneta wa Laikipia John Kinyua na naibu kamishna wa Nyahururu Ndambuki Muthike walipata ugumu wa kuwatuliza waandamanaji waliokuwa wakilalamikia kuzembea kwa idara ya usalama.
Hapa nataka kuambia waziri wetu Mheshimiwa Kindiki ya kwamba hapa kwetu Laikipia tumekuwa tukiuawa kila wakati. Sehemu hii yetu ya Salama, hapa juzi Kiriko watu wamekuja wakakatakatwa. Serikali ikasema we are telling these criminals they would dare the government. The government has been dared. Hivi juzi huyu kijana ambaye anaitwa Kakahiga tayari yako mochari amekufa. Na bado serikali, tunauliza serikali, I want to ask the President of the Republic of Kenya. We said very well that we are going to maintain law and order in this republic. Laikipia, every time we are speaking of insecurity. Kindiki juzi alikuja hapa.
Na huyu in charge hapa hivyo, mtuambie ni wapi ambao hao askari tuta position. Hatutaki hapo hivi maneno nyamaza, sio? Na jambo lingine nawaambia hivi, tafadhali, let us not risk. Hapa tuko na waizi hapa hivi ambao hataki maendeleo. In case of any distress call usiku, tafadhali usiondoke bila askari.
Wakazi hao walidai hakuna hatua zilizochukuliwa na kilio chao daima kupitia kwenye sikio la kufa.
Watoto yetu kufariki. Sasa washosho wanafuata mali ya shosho yao, wanaenda kuuliwa kishaka. Na chifu alikuwa huko, askari walikuwa huko, na hakukamata hata mtu.
Kila siku tunakuja hapa kwa machozi tukijaribu kupiga simu haichukuliwi. Na ndio sababu leo tunafurahia kwa sababu wana DC ako hapa, atapeleka malalamishi yetu na Bwana Kinyua. Na Bwana Kinyua, Mungu akusaidie kwa sababu
Hata hivyo, viongozi hao walifanikiwa kutuliza waandamanaji hao na kuahidi kushirikiana na serikali ili kuimarisha usalama.
Naam, tukiachana na hayo huku.